Tumejiwa, tumeambiwa twende tukamtembelee mtu ziara, na si miaka mingi, labda miaka miwili au mitatu, wa Allahu alam. Hatutaki kutaja wale mtasi vizuri, wala hatutaki kutaja mtu mwenyewe. Tukatoka na taratibu, wapate kujua watu taratibu yako, taratibu yetu, taratibu ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kabla hatujaenda tunaomba madua.
Ndio.
Kwa hivyo tumemuomba Allah subhanahu wa ta'ala madua ili tupate kufahamu, watu wapate kufahamu, ili tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maneno yetu ayajalie athar kwenye kalbi ya yule mtu, vitendo vyetu, harakati zetu, kila kitu.
Muhimu sana. Naam.
Basi tukatoka mguu mosi mguu pili, kama wanavyosema watu wa Unguja, tindo tindo, tukaingia ndani, tukakaribishwa.
Naam.
Baba mtu kakaa na sisi hapa, wapate watu kujua vipi alikuwa baba mtu kwa watoto wake na kwa nini wale watoto wakawa vile. Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe na mke wake walikuwa kwenye istiqama na watoto wakawa vile.
Ndio. Ndio.
Nabii Nuh alayhi salatu wassalam yeye kwenye istiqama, mke wake na mtoto wake min alghariqin, katika sura Tahrim.
La ilaha illallah.
Hata tusilete aya tukarefusha hii kisa. Basi huyu baba mtu alikuwa yuko mbali na dini, mbali kabisa.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Mke wake ilmu anayo mwenyewe subhanahu wa ta'ala sijui, lakini namjua mume. Basi analia watoto wake wanne wamekufa khilal sanatain,
La ilaha illallah.
muda miaka miwili. Kwenye ile miaka miwili wamekufa watoto wake wanne, ndugu zangu. Na histori ninakwambieni, nimekwenda na hao watu wanne nakutajieni.
Sababu ya kufa?
Sababu gani? Sababu marafiki wabaya.
La ilaha illallah.
Na wale marafiki wabaya wamewachukua hao watoto, wamewapeleka wapi? Kwenye drugs, dawa za kulevya.
Dawa za kulevya. La ilaha illallah.
Hawamjui baba, hawamjui mama, hawajui msikiti, hawajui njia.
Subhanallah. La ilaha illallah.
Wao wapo kwenye shetani rajim.
Wote wamekufa na overdose.
Wote watoto wanne wamekufa miaka miwili. Miaka miwili, kama sijui nimesema mwanzo miaka minne, wrong. Miaka miwili wamekufa watoto wanne.
Naam.
Kama baada ya miezi mitatu, baada ya nini tunajifundisha nini kwenye kisa hii ndugu zangu? Baba ni mfano mkubwa sana kwa watoto.
Naam.
Mama ni mfano mkubwa sana kwa watoto.
Naam.
Na yale mambo wanayofanya mama na baba kwenye nyumba, Sheikh Rashid kipenzi chetu na nyote nye vipenzi, inakuwa kama film, kama shirit.
Ndio.
Unavyofanya wewe, basi na watoto wanakuwa na rekodi toka walivyokuwa wadogo, au pengine toka mtoto yumo kwenye tumbo la mama yake anaanza kurekodi yale mambo.
Naam. Ni mfano practical.
Wewe una dance, basi mtoto si hasha lillah, sisemi 100%, lakini mara unamwona mdogo anatoka na densi, kwa sababu mama yuko kwenye mjamzito, yumo kwenye madisko tu yeye, au anasema uongo, au sisemi mama wote, natoa mfano.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Na baba mtu hal kadhalika, toka mdogo yeye anavuta sigireti, anafanya maasi, basi mtoto anaweza kuwa mdogo akaanza kukamata njukuti, kijiti, basi akawa na yeye anafanya hivi kwa sababu ana babake, na babake akawa anasali, basi toka mdogo wewe tazama watoto wako sasa hivi utaona unasujudu na nini.
Naam, naam. Naam. Naam.
Sasa hii sasa hivi yale mambo waliokuwa wanayafanya wazee wanarekodi watoto, na hii ni jambo baya sana. Ndio hawa watoto sasa hivi waladhi billah wamekwenda wapi? Kwa sababu toka udogoni kwao wanamuona baba yao kwenye maasi, na wao wakaingia kwenye maasi, waladhi billah,
Naam. La ilaha illallah. Na baba akawa hawajali katika maisha yao.
hawajali. Na jambo moja ni sami Sheikh Rashid, nitatoa hii kisa mbio mbio inshallah.
Tafadhali Sheikh.